Halmashauri ya mji wa Tunduma kwenye siku hii muhimu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mambo kadhaa aliyotufanyia wanawake wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jambo la kwanza, wewe unajua na shahidi na wananchi ni shahidi, ameweza kutuboreshea miundombinu yetu ya hospitali, na hapa tulipo ni hospitali ya mji wa Tunduma ambayo ina ghorofa zuri na huduma zimeanza, lakini nyuma kutakuwa na ghorofa zuri ambalo litakuwa mama na mtoto na huduma zingine. Sasa wanawake tunaenda kujifungulia ghorofani. Tunataka tuhakikishe kuwa haya tuliyoyapata Mheshimiwa Rais aliyoyafanya, munaenda kujibu, lakini sisemi, atasema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Wanawake oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaendelea, tumetoa bilioni 4.6 ambao wanawake vikundi kadhaa, vikundi vyote 150, lakini wanawake wengi wamekopa, na sasa hivi tunaanza, tuna bilioni 1.2, tunaanza mchakato wa kutoa tena mikopo ya 10%. Niwaombe sana kina mama, tuanze mchakato wa kuomba, lakini kina mama hawa ni waaminifu, baadhi yao washaanza kurudisha mikopo hiyo. Kwa hiyo tuwaombe kina mama kwenye ngazi tofauti tofauti, maelekezo yatatolewa, basi muje sasa mkope zile hela ni zenu. Mwisho wa siku tuone mabadiliko kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma.
Kwenye ile 10% ya mapato ya ndani, wananchi wetu na waombeni, endeleeni kuchangamkia, kwa sababu kama tumetoa ile 4.6 kama alivyosema mkurugenzi, lakini ule ni mfululizo, ni sawa na benki mnapokwenda kukopa mara kwa mara, ndivyo ilivyo na halmashauri kwamba hatujakoma kukopesha, tutazidi kuzitoa pesa hizo hatua kwa hatua. Furaha yangu nitazidi kuona kwamba akina mama mnakuja pale ofisini nione makabrasha yenu, nanyi mmekopa hela karibu wote na hela zipo, na mkurugenzi hapa ameshakiri kwamba mpaka sasa Mheshimiwa DC tumeshakusanya tayari bilioni 1.2 ambazo zinawasubirieni. Kwa hiyo yale maneno mengine kwamba hela zipo nini na nini, wapuuzeni hao, msikilizeni, hela zipo, njoo mzichukue, mnazichukua bure kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, unafanyia kazi mwenyewe na kurejesha bure. Samia oye!
Tumewatengenezea fursa wakina mama, fursa za kiuchumi. Mheshimiwa Rais ameruhusu tena mpango wa kuwawezesha wamama kupitia 10%. Na wakina mama katika 10% zile wao wanapata asilimia ngapi? 4. Kwa sababu ukimwezesha mama umeiwezesha familia nzima, na cha mama akipotei. Lakini mikopo hii ni kwa ajili ya kuwakwamua kiuchumi, lakini sio kuwatengenezea kiuchumi ndani ya familia. Tamkumbuka sana dada yangu marehemu Esther alikuwa DC pale Mbozi, alisema mama utabaki kuwa mama, hata shekeli ikiongezeka ni Mungu tu amefanya kupitia shekeli, kupitia kwako. Kwa wakina mama lazima muelewe, sisi bado ni vichwa vya familia, na ili sisi tuwe ni vichwa vya familia vilivyokamilika, lazima nyumbani kuwe kuna utulivu. Kwa hiyo nyinyi wakina mama ndio msingi wa utulivu wa nyumba zetu, na niwapongeze sana wakina mama. Sisi tunahangaika, tunasafiri mbali kuna huko, lakini nyinyi mnabaki na watoto na watoto wetu wako salama, wanalelewa. Kwa hiyo mzidi kufanya majukumu ya kina mama, pamoja na kukua kiuchumi, msiache majukumu ya kina mama, kwa sababu hata Biblia yetu inasema mtoto mpumbavu ni mzigo kwa nani? Mama yake. Kwa hiyo mama, una jukumu la kidini, la kiimani kumlea mtoto. Msiwakimbie watoto, msiwatelekeze watoto. Hivyo niwasisitize juu ya malezi juu ya watoto wetu, pamoja na shughuli za kiuchumi, lakini msisahau malezi juu ya watoto wetu. Lakini niungane na mkurugenzi kwanza kwa kumshukuru Sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu, hasa kwa kuona umuhimu wa kuwapa fursa wakina mama. Na ninapozungumza wanawake, tunapozungumza wanawake tunamaanisha kuanzia wale wasichana wadogo mpaka juu. Wameanza kupewa fursa kuanzia kwenye mashule, amesema mkurugenzi. Kwa Tunduma yetu tuna shule za wanawake, shule ya wanawake pale Namole ya kisasa kabisa maalum kwa ajili ya wanawake. Ile inawaandaa wasichana kuwa wanawake wa maana na wenye tija ndani ya taifa letu, kwa sababu ile ni shule maalum. Lakini kwa upande wa afya ameendelea kuimarisha vituo vya afya, tumejenga vituo vya afya na kuimarisha tiba. Sio majengo tu, vifaa tiba vinapatikana. Leo hii mama zetu hawahangaiki kwenye kujifungua.
Amina.
Na kama alivyosema mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri, tunazidi kuongezeka, na kuongezeka huku kunaendana na miundombinu tulionayo, kwa sababu vituo vya afya vya kutosha vipo. Kwa hiyo hakuna sababu ya wakina mama kuzalia nyumbani. Tuhakikishe wakina mama wanahamasishwa kufika kliniki wapate huduma za afya za kiwango cha juu ili tuokoe maisha ya mama na mtoto. Lakini niwasisitizie wakina mama, mpendane. Upendo ni kitu muhimu. Mpendane, mthaminiane na msaidiane na mheshimiane. Katika vikundi vyenu mbalimbali, wakina mama ndio mnaongoza kwa na vikundi vingi sana. Sisi wanaume nadhani tuna kikundi kimoja tu, kikundi cha wanaume, lakini nyinyi mna vikundi vingi. Katika vikundi vyenu mtiane moyo, msaidiane, mpendane, mshikamane na muoneshane fursa. Kama hapa nikiangalia wakina The Best Mamas Group, chukueni wakina mama wengine. Nyie pamoja na kwamba ni group lenu ile, lakini muwasaidie wamama wengine, hasa wamama wa vijijini. Nyinyi wamama wa mjini, lakini muwe na programu za kwenda kuwafundisha mambo ya ujasiriamali wamama wa vijijini, wamama wa Chiwezi, huko kata za pembezoni, ili kuwapa fursa. Kwa hiyo hiyo ni yote kuonesha upendo kwa kina mama wenzenu. Lakini niwatie moyo wakina mama, wakina mama mjitambue kwamba nyinyi mnaweza, na Mama Samia ameonesha kwamba wakina mama mnaweza. Kwa hiyo msiwe nyuma katika fursa za kiuchumi, fursa za kisiasa. Ni mwaka wa uchaguzi, wakina mama muhamasike katika namna yoyote, iwe kugombea, lakini katika kushiriki zoezi zima la uchaguzi. Nyinyi wakina mama ni watu muhimu katika kuchagua viongozi wetu, kwa sababu nyinyi ni kundi kubwa. Kwa hiyo nyinyi mnajua mliofanyiwa, mliotendewa, najua mnajua cha kufanya uchaguzi ukifika, na hamtatuangusha. Kwa hiyo nizidi kuwatia moyo wakina mama wa Tunduma, mnaweza, mmeweza tena, mmeweza na nyongeza. Wakina mama oye! Safi! Mwisho kabisa nizidi kuwasisitiza wakina mama, mkae katika imani. Nyinyi wakina mama ni wakina mama wa maombi katika imani zenu tofauti tofauti, na Mwenyezi Mungu anapokea maombi ya kina mama mapema mno kuliko wakina baba, kwa sababu maombi yenu hayana mashaka mashaka. Sisi wakina baba huwa tunakuwa tunajiuliza uliza. Imani yenu nyinyi ni kubwa, kwa hiyo mzidi kutuombea sisi wakina baba, muombee vizazi vyenu na mzidi kuwapa baraka, muwasemee baraka watoto zenu, msiwasemee maneno mabaya, kwa sababu ukimsemea neno linaumba. Ukimsemea mtoto wako neno baya, hata kama mtoto anasumbua, lakini wewe tamka kwamba mtoto wako atakuwa ni mtoto wa mfano wa kuigwa.